Akusaidie. Anasema kwa kuwa haukunizuilia mwanao wa pekee, basi katika kubariki nitakubariki na uzao wako utaongezeka na kuwa kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani. Haleluya, haleluya. Ukiendelea anasema na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Hebu mwambie jirani yako kumiliki. Sema kumiliki. Sema kumiliki. Pia anasema watamiliki malango ya maadui. Maana yake ilikuwa sio ombi, ilikuwa ni amri ya Mungu. Kwa kuwa Ibrahim alisikiliza sauti ya Mungu, ama amri ambayo Mungu aliiagiza kwa Ibrahim, na kwa ile amri ikafungua njia, ikafungua milango kwa mzee Ibrahim, ikafungua milango kwenye uzao wa mzee Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena anaongeza anasema, na mataifa watajibarikia uzao wako, watakuja kujibarikia. Hello? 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 Mwambie jirani yako, moyo wako umempa nani? Maana kuna watu ambao ndani yao wamefunga mlango. Mungu hana nafasi ndani yao. Hata wakati mwingine Mungu akitamani kusema nao kwa habari ya jambo fulani, kuna namna ambavyo wameifanya mioyo yao kuwa migumu. Ni kama vile anaona kama ni mbuzi anapiga gitaa. Hello? Na kwa sababu hiyo tumefunga milango mingi ya sisi kubarikiwa. Tumefunga milango mingi ya watoto wetu kubarikiwa. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Au nadhania Mungu labda ni yule wa kipindi kile cha mzee Ibrahim, na huyu Mungu sasa hivi ni Mungu mwingine. No, no, no. Mungu ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yule yule Mungu aliyekuwa akisema na mzee Ibrahim ndio Mungu huyo huyo anayesema na maisha yetu katika nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu ambao wanataabika na kuteseka leo kwa sababu kuna namna ambavyo kwenye misingi ya familia zao baba zao walifunga milango. Hello? Walifunga milango. Walishindwa kusikiliza sauti ya Mungu. Walishindwa kutembea na maelekezo ambayo Mungu alikuwa akielekeza. Wakajikuta wamefunga milango yao, wakabakia hapo. Natangaza mchana wa leo Mungu akaifungua hiyo milango katika jina la Yesu. Kinachosababisha Mungu aweze kuingilia kati maisha yako ni pale ambapo unapokuwa ni mstari wa mbele katika kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako na kuitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tena utakapoisikiliza na kuitii na kutenda sawasawa na vile nikuamuruvyo ama nikuagizavyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo anasema utakavyozifanikisha njia zako. Haleluya. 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 Wengi tunaishi maisha lakini sio yale maisha ambayo Mungu alikusudia tuyaishi. Maana Vitu tumeishi maisha ya kujihurumia, maisha ya kuto kutembea na wingu la maelekezo ambayo Mungu anatuagiza, maelekezo ya Mungu anayetuelekeza. Na kwa sababu hiyo Mungu atafika mahali anaweza asigombane na wewe. Unaweza ukabakia kuwa kama mwana wa Mungu, lakini kuna vitu vitapunguka kwenye maisha yako. Unaweza ukabakia kama mwana wa Mungu, lakini kuna vitu hauwezi ukawa navyo. Na unaweza ukaenda mbinguni, lakini utaenda ukiwa umechoka. Maana urithi wa baraka ambazo ungetakiwa uwe nao hapa duniani hautakuwa navyo. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie church. Kuna vitu tumefeli kwa sababu kuna namna ambavyo hatukuenenda sawa sawa na vile Mungu anavyotaka. Pale Mungu alipokuja kwako anahitaji nafasi ya moyo wako. Anapotamani upate moyo wako, anapokuja ghafla umeweka mlango wa titi. Umeshindwa kumpa Mungu nafasi. Pale unaposhindwa kumpa Mungu nafasi, maana yake hata maelekezo anayokupa, hata maagizo anayokupa hauwezi ukayasikia, huwezi ukayatenda. Bwana Yesu atusaidie. Bwana tusaidie church. Bwana tusaidie. Kuna vitu leo tumekuwa ni failures kwa sababu kuna namna ambavyo hatujatii maagizo, hatujatii sauti ya Mungu. Mungu anakuambia fanya hivi, wewe unafanya kinyume na vile Mungu alivyokuagiza. Haleluya. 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 Sema, ee Mungu Baba, naomba unisaidie kuitii sauti yako na kuisikiliza sauti yako. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Wakati mwingine Mungu anaweza akawa amesema na wewe, amekuita kwenye jukumu ili uweze kuitenda kazi yake. Wakati mwingine unajikuta ni mtu wa kuhepa kile ambacho Mungu amekutuma ukifanya. Haleluya. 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 Wengine wameitwa kabisa watumike, wafanye kazi ya Mungu. Wengine wanaihepa, wengine wanajifanya kama vile hawajaisikia, wakizania kwamba unaweza ukaukimbia mkono wa Mungu. Haleluya. Kuna vitu tunafeli kwa sababu kuna namna ambavyo tumeruhusu mawazo yetu kuliko mawazo ya Mungu. Kuna wakati tunafeli kwa sababu tumeruhusu akili zetu ziwe na nguvu kuliko akili ya Mungu aliye hai. Wakati mwingine tumefeli kwa sababu tumeruhusu sauti zetu ziwe na nguvu kuliko sauti ya Mungu aliyetuita. Haleluya. Haleluya. Tukajikuta tumefeli. Unajikuta kila unachogusa kiendi kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu hana ushirika na wewe. Na kwa kuwa Mungu hana ushirika na wewe, kile ambacho adui anachokiamua kwenye maisha yako lazima kitendeke. Why? Kwa sababu kuna namna ambavyo umekaa na Mungu lakini mmepishana, hamwendi pamoja. Na Biblia inasema kwamba watu wawili hawawezi kwenda njia moja pasipo kupatana. Oh, haleluya. Maanake shauku ya Mungu ni pale ambapo anauwini moyo wako ili kile anachokuagiza Ukitendea kazi ndivyo uweze kufanikiwa.
Oh, haleluya.
Haleluya. Uweze kufanikiwa. Sasa wengi wanatembea kwenye mawazo yao, wanatembea kwenye utashi wao, wanatembea kwenye mawazo ya wanadamu na sio kwenye mawazo ya sauti ya Mungu. Hawatembei kwenye sauti ya Mungu. Kwa hiyo sauti zao zimefika mahali zimewafelisha
kwenye safari zao. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako kuingia kwenye milki zetu. Mwambie kuingia kwenye milki zetu. Mwambie huwezi kuingia bila kukaa kwenye maagizo.
Maana kwa sauti ya Ibrahim kutii maelekezo ya Mungu, tunaona ya kwamba ndipo
uzao wake kumiliki malango ya adui zao. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Kumiliki malango ya adui. Maana yake hapo mwanzoni hawalikuwa wamiliki, maana yake walikuwa wanamilikiwa. Lakini walipofika mahali mzee Ibrahim akatii sauti, akafanya sawasawa na Mungu anavyomwagiza, ndivyo Biblia inasema ya kwamba na uzao wako
utamiliki malango ya adui zao. Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Mwambie jirani yako kumiliki malango ya adui. Mwambie kumiliki malango ya adui. Mwambie kumiliki malango ya adui. Mwambie kwa sauti, mbona kama vile una njaa? Tutakuwa tunapika uji hapa. Haleluya. Haleluya cha. Anashangaa mwanangu, unasema sema amen. Amen. Haleluya. Nilifurahi sauti ya mama.
Hii ni nguruma. Sema amen.
Haleluya. Hata kama pepo alikuwa karibu hapa akikimbia tu. Haleluya. Haya haitakiwi ukae kinyonge. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa anasema kwa Ibrahim kutii sauti ama kuisikiza sauti ya Bwana kwa mara ya pili aliyoitwa, Biblia inasema ya kwamba Mungu
alimpa nafasi ya uzao wake kumiliki malango ya adui zao. Mwambie jirani yako unamiliki ama unamilikiwa? Ndio, unamiliki ama unamilikiwa? Mwambie Shasti, unamiliki ama unamilikiwa? Haleluya. Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie.
Hasha Mungu akageuze leo tufanyike kuwa uzao wa Ibrahim katika roho kwa imani, ili tuingie katika roho tuweze kumiliki malango ya adui zetu. Maana yake kwenye milki ambazo adui wamepora, adui wamechukua, tuingie kinyume cha sheria tuweze kumiliki. Hayayaya.
Haleluya.
Hauwezi ukamiliki malango ya adui ukiwa dhaifu. Hauwezi ukamiliki Ya adui ukiwa dhaifu.
malango ya nini? Hello? Sasa unamwambia mtu omba, piga, anasema